Saa 3 za kutoa uamuzi wa kupiga majaji kalamu na hukumu yao, shoka la kwanza likamwangukia Jaji Jean Gacheche. Ni jaji aliyejaribu kusimamisha uchujaji huu wa majaji, na hii leo bodi ikatupilia mbali rufaa yake ikidai kwamba ni jaji aliyekuwa akionyesha mapendeleo kwenye kesi za masuala ya bima.
That the judge had shown a lack of fairness by upholding an appeal against a custody order made in the magistrate's court on an ex parte basis without hearing the father. The judge's haste in proceeding to hear the appeal in the absence of a party, in a case that the judge admitted was very emotive, displayed a lack of fairness and good judgment.
Nalo shoka la pili likamwangukia Jaji Joyce Khaminwa. Sababu zake?
The time has come for the judge to call it a day. It is not enough that her spirit is willing. If she is no longer able to perform her work with the levels of diligence and competency required for the management of a court, then, however commendable her record and however painful her departure, she has ceased to be suitable to continue to serve.
Lakini kwa Kalpana Rawal nusura angukiwe na shoka baada ya kura zake kukaribiana. Sababu za mvutano wa kumuidhinisha au kutomuidhinisha kuwa jaji katika mahakama ya rufaa zilikuwa zipi?
That there was no evidence to suggest grave temperamental problems such as uncontrolled outbursts, bullying, or gratuitously wounding or belittling remarks. Some members felt that taken cumulatively, the above elements indicated that she was not suitable. The majority opinion, however, was that her proven good qualities, manifested over a long period of time, outweighed the deficiencies, that basically she was honorable and hardworking.
Lakini kuna waliosalia katika hali ya hatihati. Jaji Mohamed Ibrahim wa mahakama ya juu na Roselyn Nambuye wa mahakama ya rufaa watachunguzwa tena upya. Uamuzi huu umetolewa na bodi ya uchujaji wa majaji. Hii ni baada ya rufaa kwa bodi hiyo kukubaliwa. Majaji hao wawili walikuwa miongoni mwa majaji waliotajwa wasiofaa kuhudumu katika idara mpya ya mahakama kwenye ripoti ya bodi ya uchujaji majaji iliyotolewa mwezi Agosti mwaka huu. Uamuzi kuwahusu majaji hao ulifaa kutolewa mwezi Agosti, lakini ukacheleweshwa kwa kuwa majaji hao walikuwa na majukumu kwenye kesi kuhusu tarehe ya uchaguzi. Kufikia sasa majaji watatu tayari wameponea shoka hilo kali. Mwezi Agosti, Jaji Mbogholi Msagha, Jesse Lesiit na Wanjiru Karanja waliondolewa lalama zote na kwa sasa wanaendelea na majukumu yao bila wasiwasi. Lulu Hassan, KTN Leo.